Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kama kawaida, kabla hatujaanza darasa tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wana matatizo, Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioteta Mwenyezi Mungu awalainishe wapatane. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awakamilishie kwa khairi. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Kila afanyao khairi Mwenyezi Mungu amtakabalie katika khairi kama hiyo. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika katika masala ya Ijumaa leo kuelezea arkanu khutbatayil jumaa wa shurutihima. Tulieleza kwamba swala ya Ijumaa ni raka mbili, lakini badala ya raka mbili, ingawa kama hadithi iliyopokelewa kwamba ile swala ya Ijumaa haswa ilikuja ni raka mbili, lakini kukawa kuna na khutba mbili, na hizi khutba zina umuhimu sana kwetu sisi Waislamu, na masikitiko makubwa sana kwetu sisi kwamba hizi khutba tumetukua ni culture. Ijumaa kutahutubiwa, baadaye kutaswaliwa, lakini hatuzipi kipawa mbele kiasi ambao kwamba Uislamu umeupa kipawa mbele. Bal baadhi almufassirina, baadhi ya wenye tafsiri katika kuifasiri aya ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, na hapa wingi ukosea usema min yawmil jum'ati, jumu'ati, hii mimu ina dhamma, min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi. Wakafasiri maksudiwa fas'au ila dhikrillahi, nendeni katika khutba, yani kukiadhiniwa kimbilieni kwenda katika khutba. Wadharul bai'a, atani kuuza, atani biashara, atani ulimwengu, mwende katika kusikiliza khutba. Na ndiyo mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akashiria tena katika khutba. Kidogo nitasimama katika hii aya, kuna masala kadhaa wa kadhaa nataka niyaelezee. Kwanza aya ikatwambia idha nudiya lisalati, wakati kunapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nendeni mukasikilize khutba. Kwa hiyo wanazuoni wakatwambia kukiadhiniwa ni lazima watu waate shughuli wakimbilie kwenda kusikiliza khutba. Wadharul bai'a, wacheni kuuza. Suala, hukumu anayeuza wakati kuna khutubiwa, nini hukumu yake? Wanavyuoni wamekhtalifiana, wameafikiana kwamba ni haramu kuuza wakati kama huo. Lakini je, haramu yenyewe ni dhati ya biashara wakati ule haufai, au ni kwa ajili ya zile khutba? Hapa ndipo wamekhtalifiana, lakini wamefikiana ni haramu kuuza wakati wa khutba. Wengine wakasema la, ni kwa ajili ya khutba. Lao akauza atapata madhambi na biashara yake ni sahihi, kwa maana chochote utakachokikinunua wakati wa khatibu wa khutubu, bei imesihi, lakini una madhambi juu yake. Ya nini na wewe ufanye biashara ya madhambi? Mwenye kuuza apata madhambi na mwenye kununua apata madhambi. Leo Waislamu miskini kwa kukosa kumtegemea Mwenyezi Mungu hutukua mbinu wakati ule ambao kwamba sasa ni kuhutubiwa, mtu akamwambia mkewe njoo kae wewe, manake mwanamke hana juma, njoo kae wewe uze, watapita hapa wasokuwa Waislamu utawauzia. Subhanallah. Jamanini Waislamu sisi twashindwa katika kuadhimisha shaairi zetu na baadhi ya wasokuwa Waislamu. We angalia wasokuwa Waislamu Jumapili hali yao namna gani? Hakubali, ni nadira. Utaona maduka mawili matatu tu yako wazi, wote wako makanisani. Wewe siku ya Ijumaa, hata wakati wa Ijumaa hukuambiwa funga siku nzima. Natamani kusikia kuna mtu hafungui duka siku ya Ijumaa asema leo ni siku ya ibada. Sijui ni Muislamu gani, na akiweko hoyo mbwa kuambiwa akatuombea Mungu tukapata mivua, maanake hoyo atakuwa dua yake utakabaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Kaitukuza siku kama ile, ni siku yatakiwa ihusishwe kwa ibada, swala ya Mtume, kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu. La basi sisi hatuihusishi siku yote, basi hata ile wakati wa Ijumaa pia bado ye atafunga, atawatia watoto. Kama mke hajui biashara, basi ataangalia wale watoto hawajabalighi, anyisi lazima Juma nini utapata nini? Na pengine akirudi akiuliza kuna mtu amenunua, nyinyi basi hamkumuuzia. Laisa dinullahi bilhiyali, dini ya Mwenyezi Mungu haendi kiujanja ujanja bwana. Mimi najua watu Ramadhani ikiingia hafanyi kazi kabisa, livu yake Ramadhani. Wengine upata wake zake akamwambia, bwana we Ramadhani hufanyi kazi bwana, kuangalia na watoto. Akamwambia mke wangu, ikiwa miezi 11 mmefanya kazi hatukupata la manufaa, na huu mwezi mmoja hutatunufaisha kitu. Kwa hiyo Ramadhani hebu wate ni mwezi wangu mimi na Mola wangu, nataka mfanye ibada, sitaki stress. Sijui kazini nikirudi nimechoka, sina nafasi ya kusoma Qur'ani, husoma kinguvu nguvu, huya darasani wakasinzia nini, ni ile chembecho wenyewe ku pass time, aje apumzike hapa, amsikize shekhe kama sogora. Mwenyewe sogora, sogora ni ule imbao akapumbaza watu, yani yeye huja yule shekhe nsogora, yeye ampumbaze alale mpaka ile time akinuka 8 dakika 10, hoyo enda kazini. Nini mechoka. Husisha kwa ibada. Shindwa na wasokuwa na imani ya uhakika, wameitukua Jumapili hawafanyi kazi. Hata mimi nakumbuka nilipokwenda Masri, dereva wa taxi ilikuwa ni Mkristo aitwa Nasrullah. Nikamwambia we Mkristo aitwa Nasrullah? Akanambia sisi na nyinyi tuafikiana kwamba Allah ni Allah, sisi tutofautiana na nyinyi kwamba sisi itikadi yetu kwa Isa sio itikadi yenu. Nikamwambia lakini leo si Jumapili, mbona ukwenda kanisani? Ananiambia nitakwenda kanisani baada ya kupata riziki, mimi ndahu ni huwa atakwenda kanisani. Yeye unaniambia mimi namna hiyo. Sasa ndio imekuwa sisi baadhi ya Waislamu Henry msikitini mwanzo mpaka hakikisha amepata, kumbe hajui sababu kubwa ya kupata riziki ni huko kwenda msikitini. Pia hajui kwamba huko kwenda msikitini ni riziki kubwa. Moja katika riziki ambazo kwamba huzigawanya Mwenyezi Mungu ni wewe kuiheshimu ibada. Kama umeonavyo mtu yeye huheshimu kazi, hukwambia bwana, hii ndio ninaonipa riziki yangu, na mwingine akaiheshimu ibada akajua hii ndio riziki yangu niloandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka atuambia, idhanu ya ayyuhalladhina amanu, khitab, yani hini haya mazungumzo ni kwa wenye imani. Ikiwa wewe una imani, haya sikiliza, Mungu azungumza na wewe, ya ayyuhalladhina amanu. Na wanavyuoni watuambia siku zote ikija ya ayyuhalladhina amanu, jua baada yake kuna maamrisho au kuna makatazo. Tegea sikio. Ikiwa wewe una imani, sikiliza waambiwa nini, na ukiambiwa lifuate leo waambiwalo. Idha nudia, wakati Pindi itakapoadhiniwa lisalati, kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fasau, fanyeni haraka mwende ila dhikrillah, kwenye khutba. Wadharul bai'a, na wateni biashara. Kwa nini ya Rabbi tuate biashara? Dhalikum khairul lakum, huko kuata biashara na kwenda kusikiliza khutba ndio kheri kwanu nyinyi. Lakini ni wakati gani itakuwa ni kheri kwetu sisi? In kuntum taalamun, ikiwa nyinyi mwajua. Mimi nawaambia hilo ni kheri. Ikiwa na nyinyi mwajua ni kheri, basi mimi nawaambia hilo ni kheri. Kisha Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na utukufu wake na upole wake akatwambia, faidha qudhiyati salatu, mukimaliza kuswali, fantashiru fil ardhi, haya eneeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini mukitoka mukenda kutafuta, musisahau wadhkurullaha kathira. Usende ukatafuta riziki, usende ukatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na wewe uko mbali na kumtaja yeye. Wadhkurullaha kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana huko katika kutafuta riziki zenu. Yani unapoamiliana angali mkumbuke Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametaka uamiliane vipi? La'allakum tuflihun, ni hakika wakati wowote ikiwa wewe utakuwa wamtaja Mwenyezi Mungu ni hakika utafaulu. Hii aya kuna baadhi ya watu hukwambia, bwana Mwenyezi Mungu ametuamrisha bwana, fa idha qudiyati salatu fantashiru, amri ni Mungu ametuambia mukimaliza kuswali tokeni. Tutamwambia wewe hujasoma lugha ya Kiarabu, wewe hujasoma. Kuna kaida katika usulul fiqh yasema al-amru ba'da al-hadhar ibaha. Ukiamrishwa siku zote baada ya kuwa ulikuwa umekatazwa, yani mtu amekuamrisha kitu lakini kabla hajakuamrisha aliwahi kukufanya nini? Kukukataza. Maana yake hajakulazimisha, amekuruhusu. Tufahamiane Kiswahili. Yani mtu amekuamrisha kitu lakini kabla hajakuamrisha aliwahi kukukataza. Mathalan anakwambia usije kwangu, kisha baadaye akamwambia sasa njoo. Je, yamaanisha ni lazima wende? Maana ni ruhusa. Manake ukitaka kuja sasa njoo. Sasa ndiyo hii aya mwanzo Mungu ametukataza, atuambia idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay', acheni kuuza. Ametukataza tukataza. Kisha akatuamrisha fa idha qudiyati salatu fantashir, mkimaliza swala tokeni. Sasa Mungu hakutuamrisha kwamba akumaliza swala lazima utoke, usipotoka utakuwa wewe umekataa amri ya Mwenyezi Mungu. La, tunakwambia wewe hujafahamu maksudio ya aya. Maksudio ya aya fa idha qudiyati salatu fantashiru, maana yake ruhusa. Na aya kama hii iko katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alitukataza jambo kisha akatuamrisha, na hakuna hata mmoja alifanyayo hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza kwenda kuinda tunapovaa ihramu. Ukishakuvaa ihramu tumekatazwa kwenda kuinda. Unapovaa ihramu ni haramu kwenda kuinda kiindo cha mnyama wa bara, hunting. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fa idha halaltum fastadu, mkishakumaliza nendeni mukainde. Ushawahi kusikia mahujaji wamerudi, oh, sasa waenda kuinda? Kwamba Mungu amesema mukimaliza kumaliza hija fanyeni nini? Amri hii. Fa idha halaltum fastadu, mukimaliza kumaliza amali ya hija au amali ya umra, fastadu, indeni. Hakuna hata mmoja enda kuinda, hata ndiwa hakuna enda kuinda, sababu ni al-amru baada al-hadhari ibaha. Ukiamrishwa siku zote baada ya kuwa umekatazwa, maana yake ni ruhusa, si lazima. Kwa hiyo tufahamuni, hii aya haijaja kuambia watu mukimaliza kuswali tokeni, hakuna. Ukimaliza kuswali waweza, ukimaliza kuswali waweza, lakini sio ukimaliza kuswali lazima utoke. Hakuna aya hiyo.
Hakuna kabisa aya hiyo, labda wewe ukiwa utaitengeza. Kwa hiyo tusitukue hii aya kuambia watu ukimaliza kuswali bwana hairuhusiwi kukaa msikitini. Fanya nini ukaa nyi msikitini? Maana Mwenyezi Mungu amenena fa idha qudiyati salatu fantashiru. Utakwambia hii ni al-amru ba'da al-hadhari ibaha. Huku ni kuamrishwa baada ya kuwa umekatazwa, taktadhi al-ibaha, hukumu yake kwamba ni halali, ni mubaha, sasa si lazima. Kwa hiyo khutba za Ijumaa ni wajib. Swala ya Ijumaa bila ya khutba haisihi. Sasa lakini hizi khutba kwa kuwa zina umuhimu, zina nguzo zake mpaka zipatikane, na zina sharti yake mpaka zipatikane. Zisipopatikana hizi nguzo haitoitwa ni khutba. Na mimi naweza kusema kwamba mmoja lichangialo watu kutokuwa na himma na khutba, ziko sababu kadhaa, lakini min dhimni asbabiha, moja miongoni mwa sababu zifanyao watu wasiwe na hamu ya hizi khutba ni kutoelewa kwamba umuhimu wa zile khutba. Hii ni moja. Yaani sisi tunaohutubiwa hatujui umuhimu wake zile khutba. Pili, wanaohutubu hawafikishi ujumbe utakiwao. Uislamu ulijua kwamba Waislamu watakiwa wakumbushane kila saa, lakini siku ya Ijumaa ikawekwa ni tukumbushane mambo ya wiki, twaishi vipi na twatakiwa tuishi vipi, tuko wapi na twatakiwa tuwe wapi. Tukaekewa hii siku, tukaekewa na khutba kusudi ule khatibu aje atuzunduze na atutanabahishe kama kuna mambo twayafanya kinyume na matakwa ya Kiislamu, aweze kutufikishia risala kama hii. Sasa pengine kuna upungufu wa makhatibu kutoweza kufikisha ujumbe utakiwao siku ya Ijumaa, ikawa watu wakenda, huyu naye maneno hayana kichwa wala miguu, manake chembecho tasma bil maidi khairan min an tarahu, ule asokuweko ni afadhali kama hakuya kusikia hayo maneno, manake maneno hata hayaeleweki, hunenwa maneno gani. Jingine ni kuwa khutba zinazozungumzwa haziafikiani na mujtamai. Wajua kuna mazungumzo kila siku mwanadamu hayahitaji. Mimi hapa niliweza kuelezea kwamba mwanadamu ana vyakula aina tatu hana budi nao. Ana vyakula aina ngapi? Tatu, hana budi navyo hivi, lazima vipate. Chakula cha kulisha mwili, nani hivi vyakula vya kawaida, kila mmoja ana kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja kuna wapendao garamodo, kuna wapendao makoronya, kuna wapendao wali, kuna wapendao sima. Almuhimu kila mmoja ana chakula chake, anaona hichi kwangu mimi chaitwa ni chakula, chaitwa chakula cha mwili. Kisha kuna chakula cha akili. Akili nayo ina chakula chake yahitajiwa kulishwa, nayo ni ilmu, kusoma. Ukisoma wailisha akili, na akili yahitajia kila saa. Na yule ambaye amesoma akabakia haendelei kusoma, hubaki bongo, akili yake bado inandaa siku zote, hapati maalumati mapya, hai-upgrade ile akili yake. Kisha kuna chakula cha tatu, ni chakula cha roho. Chakula cha roho. Roho hulishwa chakula gani? Ibada. Kwa hiyo hivi vyakula aina tatu ni lazima mwanadamu apate. Akikosa mwanadamu huyu huwa ana upungufu. Sasa na kuna mawaidha Mwanadamu atakavyokuwa kwenye hali yoyote hakinai nayo ni mawaidha ya kupewa roho yake. Roho yahitajia nini? Roho haina kitu ihitajiacho ila kuwa karibu na aloiumba. Namna gani utamfanya mja ajihisi uko karibu na Mola wake siku zote? Haya ni mawaidha ambayo kwamba hakuna anaokinai nayo, na leo ni wachache wenye kuyazungumzia mawaidha haya na ni wachache wenye kuyaomba mawaidha kama haya. Wewe ukiweka jukwaa msikitini, ukaweka jukwaa la kuelezea haki zao wananchi kwa viongozi wao, msikiti utayatele. Lakini lau ukawa wewe hotuba zako wewe tansabu za miminia namna gani, jamanini, tutakuwa karibu na Mola wetu, awe naye karibu na Mola wetu, karibu na Mola wetu, karibu wapi wewe Mola wetu? Mwanzo tuangalie haya tuliokuwa nayo sisi. Takuwa kama kisa cha ule bwana alikwenda msikitini akatoa wadhi siku ya kwanza, toa wadhi mrefu, akawa huelezea kisa cha Nabii Allah Isa na Isa amepelekwa mbinguni. Basi kawa huelezea, akimaliza akaona atapata mtu atamwambia basi twende nyumbani adhuri, twende Sheikh, twende tukale. Haizi kwamba mambo yamebadilika, watu utaka kwa shekhe, huya kwa shekhe, shekhe mimi si yala, badala ya kumwambia shekhe twende ukale, siku hizi watu huya kwa shekhe, shekhe mimi si yala. Ule bwana akabaki msikitini mpaka alasiri, kahunwa mahi tu. Siku ya pili akaelezea kisa cha Nabii Allah Isa. Mwanzo alikuwa amemuelezea namna alivyozaliwa Nabii Allah Isa. Siku ya pili akaelezea namna gani alipewa utumi. Siku ya tatu akaelezea sasa Nabii Allah Isa amekwenda mbinguni, uko mbinguni huko. Sasa kuna bwana mmoja akamwambia Sheikh, baada ya darsa na haja na wewe. Ule bwana akaona mayo mambo mazuri. Basi Sheikh alipomaliza darasa, ule bwana akamuuliza Sheikh, kweli Nabii Allah Isa hulanni huko? Akamwambia, we mtu mbaya, humuyui Sheikh hulanni hapa, atakumuyua Nabii Isa hulanni huko? Si umuyue huyu Sheikh, wewe atakumuyua Nabii Allah Isa huko hula nini? Kwa hiyo alaka ya mja na Mola wake, hii ni mada utake usitake, kila mmoja ahitajia. Na wallahi anayejua kwamba yeye uko mbali na Mola wake na kwamba yeye ahitajiwa awekwe karibu na Mola wake, ya salam, huyu ndio alona lisada. Na hakuna alokuwa karibu na Mungu akaona dhiki, haiyatokea. Kila awao karibu zaidi na Mwenyezi Mungu hupata raha zaidi. Sasa labda hizi khutba bado hazijafikisha, yani makhatibu hawajawaelezea watu mpaka kile kitu ambacho kwamba wao hawana. Kwa hiyo hizi khutba yula umuhimu wake zikaekewa nguzo. Zikipatikana hizi nguzo tutaiziita ni khutba, zikikosekana hizi nguzo hatutoziita ni khutba. Hizi khutba zina sharuti. Sharuti ni kilima cha Kiarabu hichi. Sharuti, utasikia sharuti. Sharuti nini? Sharuti ni kitu chochote ambacho kwamba hulazimu kutangulia kile ambacho kwamba kimewekewa sharuti na hulazimu kiwemo ndani yake. Kwa mfano, nikikwambia bwana, sisi tutakuwa na harusi, lakini sharti yake mpaka uje na kadi. Ina maana lazima uje na kadi kabla ya kuingia katika ile harusi. Lazima ile kadi ipatikane kabla ya wewe kuja kwenye ile harusi. Sio seme mwani hata niingia kisha nitakuletea. Sisi tumeweka sharti ya kuingia kwenye harusi ni kuwa na nini? Kwa hiyo kadi lazima iweko kabla ya kuingia. Sasa na hizi khutba zina sharuti, zikipatikana zile sharuti tutaita ni khutba, zisipopatikana hatuiti ni khutba. Katika nguzo za khutba ni tano, na tukizungumza nguzo, nguzo katika lugha ya Kiarabu ni mahiyatu shay la yatahaqqaqu illa bihi, ndiyo dhati ya kitu. Kama ile nguzo ya nyumba pale, fundi akikwambia bwana, hapa lazima tuweke nguzo, wewe ukamwambia amisi, nataka ujenge bila nguzo, kweli ile nyumba itasimama? Kwa hiyo ni ukisikia hizi ni nguzo za khutba, maana lau ikakosekana hakuna khutba. Ni tano.
Na hizi nguzo tano ndio lazima ziwemo ndani ya khutba, zitu zingine zozote si lazima. Ya kwanza ni hamdullah, ni kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa kutumia neno alhamdulillah au innal hamda lillah. Lazima kilma cha alhamdu au mushtaqatihi, nahmadullaha, innal hamda lillahi. Lao mtu akaleta kwa maana ashukuru lillah, haisihi, kwa sababu haikupokewa Mtume katika khutba ya Ijumaa kusema ashukuru, alikisema alhamdulillah au nahmadullaha au innal hamda lillah. Kwa hiyo lazima wakati wa kuhutubu kilma cha alhamdulillah lazima kiweko katika khutba ya kwanza na khutba ya pili. Kwa hiyo lao ukamsikia khatibu akakhutubu bila ya kuleta kilma alhamdulillah, ujue haijawa khutba hiyo. Kisha nguzo ya pili, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama fihima, lazima kupatikane kumswalia. Allahumma salli ala Muhammad au ala Ahmad, lazima umswalie. Allahumma salli au wa usalli wa usallimu au wa usalli ala Muhammadin. Sawa, kama wewe utasema Muhammad, kama utasema Sayyidina Muhammad, ni wewe sasa. Ukiona ni bwana wako utasema Sayyidina Muhammad, ukiona si bwana wako utasema Allahumma salli ala Muhammad. Basi tegemea wewe. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa Madina pale, akawa yuwasema as-salatu wassalamu alayka ya Sayyidina Muhammad. Ule mmoja akamwambia usiseme Sayyidina Muhammad, useme ala Muhammad tu. Akamwambia mimi nimesema Sayyidina, bwana wetu, sikunena bwana wenu. Mmekutia wewe bwana wetu sisi, wewe humo takiani ufidhulion. Mimi nimenena bwana wetu sisi, bwana wetu. Kama wewe si bwana wako, nyama ya kimya. Pengine mtu wa mkali kwa mtu amesema Sayyidina basi. Sasa Sayyidina maana yake nini? Bwana. Sasa wewe kweli huyu Muhammad si bwana wako wewe? Wewe bwana wako nani? Na Mungu huwajalia wale wasokubali kilima cha Sayyidina Muhammad henda wakaita watu hata hawastahiki. Sayyidi, bwanangu. Wewe umeata kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekwenda kuita watu sampuli sampuli. Ni kama ule aonao saa ingine mtu kumuheshimu mwenye elimu, na nyinyi mumezidi sasa. Mungu humjalia kaenda kaheshimu watu wa dunia. Vipi boss? Umeona? Wewe umeata kuheshimu elimu, umekwenda kuheshimu dunia. Subhanallah. Mungu, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumswalia Mtume ni lazima. Ukiona khutba ndani yake khatibu amekhutubu lakini hakusema kilma cha Allahumma salli au wanusalli wanusallimu au wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad. Si lazima sayyidina nasema, lakini mimi siwezi kusema sayyidina, siwezi kusema Muhammad bila sayyidina. Mimi nimezoea hii sayyidina, na alhamdulillah hakuna mwanachuoni hata mmoja amesema ndani ya swala ukinena Sayyidina Muhammad swala utanguka. Hakuna hata mwanachuoni mmoja. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa na kijana akimuita Muhammad. Kijana mwenyewe huitwa Muhammad, ni mfanyikazi wake. Siku zote umuita ya Muhammad, siku hiyo akamuita ya Ghulam. Ule kijana likamchoma, kwa nini mzee leo ameniita ya Ghulam? Ye kijana hakuniita kwa jina langu. Akaja akamwambia, mzee, sikufurahi mimi. Kwa nini? Akamwambia, siku zote waniita kwa jina langu ya Muhammad, lakini leo umeniita ya Ghulam. Akamwambia, naam, sikutaka kwa sababu mimi sikuiti, silitaji jina lako ila mwanzo huwa nina udhu, na leo nimekuhitajia kukuita na sina udhu, kawa siwezi kukuita Muhammad. Sababu mimi nikiita Muhammad kisha usema Allahumma salli wa sallim alayhi, lile jina hunikumbusha jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sipendi kulitaja ikiwa sina udhu.
Kwa hiyo nilipokuwa sina udhu nikakuita ya ghulam, si maana mmekudharau, maana mimi heshima yangu hainipi kulitaja jina ambalo kwamba asli yenyewe limetokamana na jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila humswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia watu namna gani walifika katika hadi ya kutukuza jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume ni lazima katika hutuba ya kwanza na hutuba ya pili. Nguzo ya tatu, alwasiya bitaqwa. Ni nini maana alwasiya bitaqwa? Maana yake ni kuwahusia watu kwa maana ya takwa. Takwa maana yake ni kuamrisha watu kushikamana na mema na kuatana na kuepukana na mabaya. Si lazima kusema usikum wa nafsi bitaqwa Allah, si lazima. Lakini lau ni lazima alete maneno ambayo kwamba yatamaanisha maana ya wasia bitaqwa Allah. Mathalan akanena ittaqullaha waraqibuhu fi a'malikum, au tamassaku bima amara Allahu bihi wantahu amma naha Allahu anhu. Ibara yoyote itakaomaanisha ya kuwa maana yake ni tufanye taa na tuache maasiya, hiyo ndio wasia bitaqwa. Kwa hiyo usibabaike wakati khatibu hakusema kilima kama hichi, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Akisema atakuwa ameleta maana kamili kamili, lakini ibara yoyote ambayo ndani yake itamaanisha kuna kuwahimiza watu kufanya mema na kuwahimiza watu kukataa mabaya, hiyo ndio wasia bitaqwa. Na hivi vitatu, hamdullah, as-sala ala nabii, alwasiya bitaqwa, lazima kwenye hutuba ya kwanza na hutuba ya pili. Nguzo ya tatu, nguzo ya nne, qiraa aya min alqur'ani fi ihdahuma. Ni lazima katika hutuba zako mbili, hutuba moja ipatikane kuwa utasoma aya, tena aya yenyewe iwe ni aya mufhima, aya ambayo kwamba itafahamika maana. Sio mathalan siko aya thumma nadhar, ni aya si aya? Katika Abasa iko ni aya si aya? Thumma nadhar, kisha ni sura Mudaththira, suratul Mudaththir, thumma nadhar, thumma abasa wastakbar, lakini thumma nadhara ni aya kamili hiyo. Lakini je, imefahamika maana gani? La, lazima utuetee aya ambayo kwamba itafahamika maana. Mathalan, qul huwa Allahu ahad, barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim. Qul huwallahu ahad. Mmefahamu mkufahamu kwamba yeye ni nani? Allah ni wangapi? Mmoja. Mmefahamu mkufahamu? Kwa hiyo ni aya imefahamika. Lazima katika hutuba moja kupatikane aya. Lao mtu akasema bismillahir rahmanir rahim, barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim, je, itatosha kuwa ni aya? Ikiwa amekusudia innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, au amekusudia ni aya katika suratul Fatiha, manake bismillahi ni aya katika suratul Fatiha bil ittifaq, na bismillahi ni aya katika suratul Sulaiman, suratul Naml. Mmepaka mmempa Suleimani sura hiyo. Suratul Naml, sura ya tungu. Ule mwa alimuuliza shekhe, ule tungu alozungumza na Nabii Allah Suleimani alikuwa ni mume ni mke? Amwambia kama ni mume atakumzengelea mwende. Kwa hiyo aya ikiwa itakuwa imefahamika maana itatosha, na si lazima iwe kwenye hutuba ya kwanza wala si lazima iwe kwenye hutuba, lakini uzuri iwe kwenye hutuba ya kwanza ni uzuri. Tumefahamu ha? Nguzo ya tano, adduau lilmuminina fi thania, uombe dua muminina. Allahumma ighfir lilmuminina, hata Allahumma ighfir lilmuminina tosha, Si lazima walmuminat, kwa sababu siku zote ukiombea dua kwa dhamiri ya kiume wanawake huingia, lakini ukiombea wanawake wanaume hawaingii. Siku zote mahala ukieta dhamiri ya kiume kwa wingi mwanamke ameingia, lakini ukieta dua ukawahusisha wanawake tu wanaume hawaingii. Lakini na wewe ya nne sasa wafurahisha nao, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Lazima, lazima uombee muumini, lazima. Na uzuri ni hutuba ya pili. Uzuri si lazima, waweza kusoma katika hutuba ya kwanza, lakini la, imeekelea hutuba ya pili kwa sababu ndio iwe nkumalizia malizia ile hutuba yako. Hizi ndio nguzo tano lazima ziweko katika hutuba. Jamanini, nakariri tena, kuna masala muhimu nitaka nielezee. Hamdullah, hamdullah, sala ala rasulillah, alwasiya bitaqwa, qiraa aya, kusoma aya, kuwaombea waumini. Nguzo tano hizi ni lazima zipatikane katika khutba. Hizi tatu lazima ziwe kwenye khutba zote mbili, hamdu, sala, wasia bitaqwa, lazima zipatikane zote. Hizi mbili waweza kutagua, moya ukaiweka huku, moya ukaiweka huku, na waweza zote mbili ukaita huku na huku pia waweza. Tumefahamu hapa? Kwa maana lao mtu akasimama, alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, usikum wa nafsi bitaqwallah fattaqullaha ya ibadallah. Qala Allahu ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barakallahu lana wa lakum bilqur'anil azim. Amekhutub? Ha? Amekhutub? Tutamwambia tu khutba yako fupi mno. Lakini kuhutubu amekhutubu, sababu nguzo zote zimepatikana, hazikuzipatikana? Bado nguzo moja, nguzo moja mwenyewe mmeweka akiba katika ya pili, mkasimama tena akaketi, kisha akasimama mara pili. Alhamdulillah au innal hamdalillah wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Aqimi sala. Mekhutubu? Kuhutubu? Mekhutubu, lakini tutamwambia salala, khutuba yako imekuwa very short, fupi sana, lakini mekhutubu. Sasa kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna tula salati rajuli wa qisari khutbatihi mi'inatun min fiqhihi. Ukimwona mtu swala yake ameirefusha ya Ijumaa na khutba imekuwa fupi, jua hoyo katika fiqihi hodari, ni alama ya kumakinika katika fiqihi. Lakini hiyo swala ya Ijumaa huwa fupi sana. Mtume nena inna tula salati rajuli katika swala ya Ijumaa wa qisari khutbatihi, swala iwe ndefu, khutba iwe fupi, mainatun min fiqhihi. Yeo unaenda msikiti wowote, swala ya Ijumaa ni fupi kushinda khutba. Kweli urongo? Manake misikiti mingi huanza khutba saa ngapi? Nene 6:15. Humaliza saa ngapi? Khutba humaliza saa ngapi? Saa 7. Swala huanza saa 7. Huswaliwa mpaka saa 7:30. 7 na dakika 5, 7 na dakika 10. Ipi ndefu? Khutba au swala? Mtume amenena khutba tula salati, swala iwe ndefu, khutba iwe fupi. Mbona sisi khutba ndefu, swala fupi? Ha? Hii hadithi sahihi. Mtume asema alama ya kuwa mtu ana umakinifu katika fikihi ni khutba iwe nini? Fupi, na swala iwe nini? Ndefu. Afadhali mimi hapa Shibu khutba fupi, maana ile ya Kiswahili usihesabu ni khutba. Khutba mimi pale nikipanda hapa, lakini hata mimi swala iwe fupi, kisha manake nishaubana wakati.
Nataka nsiacheleweshe watu, nkishuka tini hapa wapiga watu kwa kule al-kafirun na kul wallah ili wawai. Maana urongo ukiamua wewe usome sabihisma na halataka hadithul ghashia, watu watalalamika, wewe bwana umehutubu saa zima na swala umetuweka. Watu lalamika tu kwenye misikiti, kwenye majukwaa ya siasa hawalalamiki. Mungu huwatesa watu. Wewe ukilalamika kwenye nyumba ya Mungu utakwenda kuteseka kwenye nyumba isiyokuwa ya Mungu. Hii tukua kaida. Wale walalamikao kwenye kutawadha, foleni tu kutawadha, nende benki angalie, atapata kiu si ya kawaida, hawezi kutoka. Nenda akalipeta, hawezi takataa kulipa. Basi kile endapo upambana na kiu, hata akitoka pambana na jamu. Jamu tu bado na siagi. Lakini ule ayao kwenye msikiti akaona kiu ya kutawadha, akasema khalas, alhamdulillah, mimi niko hapa na ngoja. Hajui yeye kule kusubiri ile foleni ya kutawadha ni ibada kwake. Hajui kule yeye kusubiri foleni ya kuingia msikitini ni ibada. Lakini hatutaki hilo. Msituweke bwana. Sisi tunkuja mara moja, tuna makazi bwana. Hatukuja kukaa kwenye misikiti hapa. Kwani hatuna la kufanya? Tena ukwambia hivi hivi. Yaani aya msikitini ni ambaye hana la kufanya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndio hali na hatutanabahi. Ule mtoto alimwambia babu yake, babu, mimi na wewe kila nikenda mahala, nikenda na baba huona kuna foleni, nikenda na wewe hakuna foleni. Tofauti ni nini? Akamwambia kwa sababu mimi foleni ya Mungu hainichokeshi na Mungu unaondeshea foleni ya waja. Babako hapendi foleni ya Mungu, Mungu mpa foleni ya waja. Mungu amejalia huku huku. Man arada alajilata ajjalna lahu fiha, man kana yuridu alajilata ma nasha'u. Huona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah. Kwa hiyo maksudio ya hii hadithi ni khutba ziwe fupi ukikompea na khutba za Idi, khutba za swala ya kushikwa mvua, khutba swala ya kushikwa jua. Hii khutba ya Ijumaa iwe fupi kushinda khutba nyingine, na swala iwe ndefu ukikompea na swala nyingine. Si maana swala iwe ndefu, swala ya Ijumaa yataka kidogo iwe ndefu. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yakubali, kwa sababu Ijumaa watu hawana kazi, amaliza kuswali ndio siku ya Umul Uruba, siku ya kuvunda mfupa, enda zake nyumbani apige biriani alale. Lakini yo watu swali Ijumaa hurudi kazini, hata nyumbani hawendi miskini. Hiyo biriani upambana na usiku. Sasa hizi nguzo tano tuweni makini, maana nataka kuelezea masala muhimu sana. Huyu khatibu naye ana sharuti mpaka afae kuwa yeye ni khatibu. Mwanzo lazima khatibu awe mwanamume, hatufai kuhutubiwa na mwanamke. Hatuwezi kuleta mwanamke hapa, hata kama ni hodari kuspichi vipi, hatufai kuhutubiwa na mwanamke, lazima awe mwanamume. Kadhalika khatibu ni lazima awe ametahirika na hadathi mbili, yani awe na tahara, awe na udhu. Ina maana lau udhu kamvundikia, kwa madhhabu ya Imam Shafi lazima katawadhe, aanze tena khutba. Na nakumbuka kisa watu wawili, mmoja miskini alivundikiwa na udhu akiwa yula mimbari, tena miskini watu wakasikia mshindo, manake aliusikia riahi ilitoka ya nguvu, miskini akaona haya. Lakini uzuri milango ya zamani zibula huwa zina mlango hapo hapo, khatibu akatoka kwa hapo. Bas saa 10 miskini akitoka kawa ndo gumzo la siku, yo khatibu bwana amepiga shuzi yule mimbari, kila apitapo yo bwana khatibu, la haula wala quwata. Siku ya pili watu mazungumzo ni hayo hayo, akaona huu muya uketiki, akasafiri. Akasafiri takriban miaka 22, ametoka na mui Mekuya siku hiyo kutembea akaona sasa salala miaka 22 hakuna tena atakuwa story hizo, au sio? Miaka 22 akaya mwenyewe meketi kwenye mahala watu unwa kahawa, hakuna atambua, hamtambui watu, hunwa kahawa, mmesikia watu upita, umesimama, salamu alaykum salam, fulani watu husalimiana wao kwa wao, vipi? Alhamdulillah bwana, mtoto wangu huyu yuko nje yuasoma. Wewe kumbe ulioa, ulioa lini? Siku ile khatibu alipopiga shuzi kwenye mimbari. La haula wala, kumbe mwaka umewekewa na tarehe. Mtu muarifisha mwendani. Ule bwana akasema mji huu hata ukatoka namna gani hapa, afadhali mbaki hapa hapa. Kumbe watu waswana katika dairi zao wameandika milio wa mwaka khatibu alivyotokwa na riahi yule mimbari. Mwingine lakini miskini Mungu alitaka kumstiri. Uko yula mimbari utoa khutba katokwa na riahi, lakini riahi yenyewe ilitoka kiumaridadi, hakuna watu walioisikia. Na ule khatibu akajua kwamba mimi sina kuendelea na khutba, lakini akawa ni mjanja katika khutba yake, akawaambia watu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda kuwaonesha watu namna ya kufanya ibada. Hata siku nyingine alikiwaambia watu, leteni maji ya kutawadha, ete maji ya kutawadha. Kaetewa maji kwenye dishi, kaetewa na kopo na dishi lingine, akatawadha pale pale. Alikitawadha namna hii, nikaonesha watu namna ya kutawadha mpaka akamaliza, akainuka. Hivi ndivyo alivyokuwa akitawadha Mtume. Akaendelea na khutba kama si watu hawakushika mita kwamba huyu hana udhu, hutia udhu pia. Kwa hiyo katika sharuti za kuhutubu, ila madhehebu mengine wao wamefanya sahali, kama madhehebu ya Imam Malik si lazima kuwa na udhu, ni sunna kuwa na udhu. Kwa hiyo aweza akatawadha, aweza akaendelea na khutba. Lakini sasa suala, je, wewe ulitawadha udhu ambao kwamba uwazingatiwa kwa madhehebu ya Imam Malik? Wajua tatizo tulielezea sisi kule nyuma, ukirudi darasa zangu za nyuma, watafautiana katika nguzo za udhu. Mathalan sisi Imam Shafi, ukitukua maji ukifanya namna hii ni tutosha, ishaosha kitu peke yake. Kwa Imam Malik haitoshi, Imam Malik mpaka upukuse kitwa chote. Kwa Abi Hanifa haitoshi, mpaka upukuse robo ya kitu saizini hii robo ya kitu haipukuse. Lakini Imam Shafi hata kidole tosha. Sasa wewe wahesabu, kuna watu kwambia bwana, utamsikia mtu pengine kwambia bwana, kwa madhehebu fulani haivundiki udhu. Kwanza umetawadha wewe udhu kwa madhehebu yake? Si mwanzo utawadhe madhehebu yake? Wewe kwake hata huhesabiwi una udhu, wewe unaenda unataka kuvundika. Si mwanzo wewe umeujenga ndio upate kuvundike? Sasa khatibu ni sharti awe na udhu. Kadhalika atahirike na najisi, sehemu alosimama na nguo alozivaa ziwe tahara. Kadhalika ajistiri tupu, asiwe tupu tupu, fae kuhutubu tupu tupu. Hata sasa ikiwa watu wote hawana nguo, hakuna kuswaliwa Juma, lamua swali nyumbani. Kadhalika sharuti za kuhutubu ni kusimama kwa wawezao kusimama. Tutakuuliza wewe kwenye swala uswali vipi? Mimi uswali kwa kukaa, tahutubu kwa kukaa. Yaani vile unavyoswali wewe, tusije tukamwona khatibu ameweka kiti siku hiyo mkaniona mimi nimewekewa kiti hapa uhutubu. Vipi leo mbona mpya? Msiwe na la taparpar, msiwe na haraka, niangalieni nitaswali kwa kukaa au nitaswali. Nikiswali kwa kusimama hutuba haikuswihi. Vile mimi naruhusiwa kuswali ndio naruhusiwa kufanya nini? Kuhutubu. Kama kwangu kusimama ni lazima ndani ya swala, na kuhutubu kwangu ni lazima ndani ya hutuba. Ni lazima nisimame kwa ajili ya hutuba. Tumefahamu vizuri hapo. Kadhalika aljulusu bainahuma, ni lazima ukae baina ya hutuba mbili. Ukihutubu hutuba ya kwanza, sio umemaliza umenena umesoma aya kisha barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'na wa iyyakum ma fihi min alayati wadhikri alhakim aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim. Umesimama pale pale, umesimama kisha hapo hapo uanze alhamdulillah. Lazima ukae.
Keti. Na si lazima uketi kwenye kiti, ataketi yake, lakini lazima kuwe baina ya hutuba ya kwanza na ya pili kupatikane kukaa. Haya, sasa umehutubu kwa kuketi, wewe utalala? Ule alosimama hufanya nini? Huketi. Je, alokuhutubu kwa kuketi afanye nini? La, anyamae tu, humwambii simama, tanyamaa. Hatumwambii lala wala chuchumaa, vile vile alivyokaa, kwa sababu yeye asili yake mkhutubu kwa kukaa. Kadhalika almuwalatu baina alkhutbataini urfan, ziwe zitafuatana baina khutuba ya kwanza na khutuba ya pili urfan, yani kidasturi. Je, khutuba ya pili itahesabiwa hii katika ile khutuba ya kwanza? Mfano, mtu amemaliza khutuba ya kwanza, astaghfirullah li wa lakum rahim, meketi jamaa, mbona huyo yeye uketizie tu mwenye tena hupekua makini, meketi robo saa nzima, kisha hoyo umeinuka, utamwambia la, ile ya kwanza ime expire, kwa hiyo anza tena ya kwanza. Tuko ime expire, hakuna tatizo, anza tena ya kwanza, uketi khutba tatu, si tatu, ile ya kwanza ime expire. Kwani kitu ki expire utakihesabu kimo? Kitu kiki expire utakihesabu kimo? Mwambia hii ime expire moya, hii nzima mbili, basi haiku expire madamu umehesabu kwamba imo. Sisi tukumwambia ime expire kwamba haihesabiwi, haimo kwenye hesabu. Kadhalika almuwalatu baina alkhutbataini wasala. Memaliza khutba ya pili, memaliza hiye, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Kisha meikalia pale pale, au umeshuka chini mwanzo tabani, meketi kama dakika 5, kisha hoyo umeinuka. Haimo hiyo, rudi tena ukahutubu. Lazima baada ya kumaliza hutuba ya pili direct uanze nini? Swala. Kimaliza tu, na ndio kaona ni uzuri huyu akimaliza singoje hata ushuke ule mwenye kukimu naye huku umeunga kabisa ule dhikrullahi akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, sababu ukimbilia ile nini? Kufuatana. Tumefahamu? Lazima baina almuwalatu baina alkhutbataini, zile khutba ya kwanza na khutba ya pili kusiwe na mwanya mrefu katikati yake, na baina khutba ya pili na ya swala kusiwe na mwanya mrefu urfan. Je, sisi tuhesabu hii ni gap ni kubwa au ni ndogo? Tukihesabu ni kubwa haisihi. Kadhalika antakuna bil arabia, ni lazima ile khutba iwe kwa Kiarabu. Ehe, hapa patamu sasa, hapa patamu. Nikisema khutba iwe kwa Kiarabu, khutba tulisema ni nini? Ni zile nguzo tano: alhamdulillah na kumswalia Mtume kwa Kiarabu, na wasia bitakwa kwa Kiarabu, na kusoma aya kwa Kiarabu, na kuomba dua kwa Kiarabu. Basi mengine tia yako, Wapokomo Kipokomo, Wabajuni Kibajuni, Wabarawa Kibarawa, Wahindi Kihindi, Wasomale Kisomale, kila mmoja ende kwao. Fahamisha watu. Na utaona sisi katika madhehebu ya Imam Shafi hichi kilima wa antakuna bil arabia, kila kitabu cha fiqihi ukikuta sherehe yake atakwambia ai arkanuha, hizi nguzo tano basi. Kwa maana mimi nafaa ni khutubu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad, na namswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakupa mfano, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wausia na nakuhusia nafsi yangu tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kushika mema na kuacha mabaya. Funguke sasa hapo. Sasa mimi ni Mswahili, niende na watu Kiswahili, si ndio watanifahamu? Sasa mimi nikishuka na nyinyi Kiarabu, hasa Kiarabu wanaohutubu makhatibu wa kwetu, shati wanafunzi tu ndo watakifahamu. Manake hawaneni Kiarabu cha Guraya, Kiarabu kizito. Tena mtu ataka kuonesha kwamba na yeye ana lugha nzito, atashuka na nyinyi Kiswahili, tuelewane, au sio? Lengo nkunielewa mimi unena nini, lakini nipige Kiarabu changu hapa hadha mahadha mahadha mahadha, kitoka ulizwa khatibu menena nini, hata siyu wallahi, sikia mahadha mahadha. Shuka na watu kwa ile lugha wao wanaoifahamu, ndio malengo ya khutba. Wazungu watatoa khutba kizungu. Kwa nakumbuka kuna bwana mmoja alikwenda na vijana zake uzunguni kutembea. Alikwenda yeye tu kuwatembelea ndugu zake uzunguni. Aliporudi katika kitu akaulizwa, wewe bwana, kitu cha ajabu ulokiona ni kipi? Asema, wallahi sisi tuko nyuma huku. Aulizwa kwa nini? Kule nimewaona watoto wadogo husema kizungu hata skuli hawajenda. Nyinyi huku henda na maskuli na kizungu hamujui. Akaulizwa kwa nini, kabila gani hawa? Wazungu. Sasa wewe ulikuwa unataka wazungu wanene lugha gani? Lugha yao kizungu. Sasa na wale Waarabu muona wazungumza khutubia na Kiarabu kwamba lugha yao Kiarabu, lakini sisi lugha yetu si Kiarabu. Tuzungumzieni kwa lugha yetu. Wewe uketi ukatupigia lugha ya Kiarabu hapo hatufahamu chochote. Mimi baada ya mimbari nikipanda upanda tu ni wenye msikiti wataka, lakini lao ingekuwa mambo mimi ningekuwa na hutubu Kiswahili pale yule mimbari. Lao masala ni mimi ningehutubu Kiswahili pale pale, hakuna haja hutuba tini hutuba yu, yani kwa sababu yani ruhusu sharia kuhutubu ni hizi nguzo tano tu zatakiwa Kiarabu: hamdulillah, sala ala sayyidina rasulillah, wasiya bitaqwa, dua lilmu'minin na kusoma aya, kusoma aya na dua lilmu'minin. Hizi vitu vitano tu ndo Kiarabu, basi mbaki yao Kiswahili. Lakini wenye msikiti sema wazee ndo walikuwa wakihutubu Kiarabu. Sasa basi, wajua kwanza jamani, twendeni mbele na nyuma. Zamani madarasa yalikuwa mingi, ilikuwa watu Ijumaa ni hiyo taabudi, watu husoma madarasa kila wakati, madarasa madarasa, ile hutuba ya Ijumaa baki hutuba ya Ijumaa tu. Yeo hakuna enda darasani ile Ijumaa. Na hiyo Ijumaa haya kute khatibu Kiarabu, utakuta watu wamelala, ukimuuliza hey, hutuba sielewi, si afadhali nilale. Na kweli haelewi. Yoyo Kiswahili pia wengine ule unena Kiamu. Yao mimi hapa kuna watu naambia, utaona amekomenti kwenye YouTube yangu, ustadhi, Kiswahili yako iko ngumu sana. Sasa mimi sijui nene Kibara, Waamu unaambia umehata kunena Kiamu. Wa Mombasa wataka nene Kimombasa, wa Bara wataka nene Kibara, Warundi wataka nene Kirundi. Hasa sasa nitaiweza kuigawanya kweli mimi? Hii ni darasa tu la kawaida. Sasa ile kitu kimewekwa ni permanent na sharia, ndio maana yataka ujumbe ufike kwa maana ya kufika, na hauwezi kufika ila bilisani qaumi. Wajua taasubi ni kitu kibaya, taasub madhhabi ni kitu kibaya sana. Dini haitaki tuangalie aloweka kitu fulani ni nani, twataka tukiangalia kile kitu kilowekwa chafaa kisharia hakifai. Lakini masala waloweka kina fulani hini, unajua kuna watu wana tabia hiyo, waloanda mashia, waloanda ande Yahudi, kuna zaidi nahnu ahaqu bi Musa nkwa lipi saumu ya Ashura, mbona kunena maadamu wao hakuna kamwe sisi hiyo sisi tutazengea yetu mpia nahnu ahaqu bi Musa. Mayahudi, Mayahudi. Sasa Mayahudi wakifanya ubaya wake nini? Salman al-Farisi alikuja kumwambia Mtume, sisi kule kwetu Fursi ukiwa na vita hufukua shimo, fukueni. Fuata mafursi sisi si Waislamu. Ni zuri si zuri? Si nyinyi mwajua kwamba kuna vita vaitwa Ghazwatul Khandaq.
Lugha nyingine inaitwa Ghazwatul Ahzab. Walizungukwa wale, kukafukuliwa shimo Madina, mui mzima ukafukuliwa shimo. Fikra ile aliyoitwa ni Salman al-Farisi, asema kwetu Fursi, Fursi mapashia, si Waislamu. Lakini Mtume akusema shati liwe limeitwa na Mtume, hatutaki mambo ya wasoko. Uislamu huangalia yambo zuri, ahlan wa sahlan, si zuri mati. Sasa wewe Muislamu tuete mambo ya kuweka madisko na nini na limeitwa na Muislamu, utakuatia mwenyewe. Na sio kwa Muislamu atuete jambo ambalo kwamba ni zuri kama yeo wasoko Waislamu wameweka hospitali zao za Kikatholiki. Sisi Waislamu tunene tukiweka tutakuwa tumewataba Makatholiki. Huku kukalia nyuma huku. Angalieni ukiwa wao wameweka kwa mfumo gani, sisi tuweke kwa mfumo wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina alikuta kuna soko la nani? La Mayahudi. Alimwambia nani, sahaba gani yule alomwambia? Abdurrahman bin Auf, nisaidieni. Ni Abdurrahman bin Auf akamwambia tufungulie na sisi soko, tukawa na soko letu, tukawa na uchumi wetu. Hakusema Mtume tutakuwa tumeigiza Mayahudi kufungua soko. Hakuna fikra hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu, nani aliweka hutuba za Kiswahili? Kina fulani, atakuwa mkuataba wao. Uislamu haukuwa masala usifai kutaba. Tumekatazwa kutaba katika baadhi ya mambo. Kuna mambo hatufai kutabana, lakini kuna mambo ndani ya Qur'ani tumeambiwa sisi tuwaigize wao. Lakini wengine huja ukawa na taasubi hatari, yeye haifai. Wengine wakabatilisha na swala za watu. Kwa hiyo ukisikia kwamba hutuba lazima iwe kwa Kiarabu, ni haya mambo matano tu, na sherehe ni nyingi, tukitaka kuzielezea wengine hata hatazifahamu hizo ibara. Lakini ikiwa wewe ni msomi, rudia sherehe za vitabu vya madhhab ya Imam Shafi. Kila sherehe imesema wa antakuna bil arabia ay arkanuha, nguzo zake tu ndo Kiarabu, ghaira ma adaha, kama alivyosema Ibn Qasim katika sherehe ya Tuhfa. Ma ada al-arkan yasihi kuwa kwa lugha yoyote. Bal Bujermi ala al-Khatibu ameeleza makubwa zaidi, asema ikiwa wanaohutubiwa si Waarabu, hata hizo arkani pia waweza kuhutubu kwa lugha yao. Yeo tuambie Waarabu gani wanazozifahamu zile hutuba za Kiarabu kisawasawa, kuzifahamu kwa maana kufahamu. Lakini basi twendeni tuhenda mambo mengine ni Allah, twendeni. Lakini hakikatan yatakiwa kila mahala waangaliwe watu lugha gani wao wanafahamu, ili waelezwe kwa lugha yao. Lengo ni kufikisha ujumbe. Nikipanda mimi nikisema Kiarabu, wewe huwa wangojea tu mimi kukimiwa, lakini pangine utasema saa ingine mimi hunena mingine na hapa tini kanena mingine, kule yu si mwataka Kiarabu. Nakumbuka safari moja mimi nimeshika karatasi, ilikuwa Lamu, ni Amu kwetu Amu. Nimeshika karatasi maneno mengine, lakini imeandikwa Kiarabu na mimi hunena maneno mengine. Baadaye kamueleza mtu, akanambia ule kuna mwanafunzi mmoja akanambia, ustadhi, nataka ile khutba. Yamenisikia mimi hutoa khutba kwa Kiarabu yule mimbar, sina yua mimi kunena Kiarabu, lakini ile karatasi niloshika maneno mengine. Kamwambia hii sio khutba, hii ni karatasi tu kwa mimi na masala yangu fulani. Akanambia mbona mmekuona umeshika? Nikamwambia watu wakikuona bila karatasi watanena ule naye unena maneno tu kitwani mwake, lakini ukiona umeshika, tena amefanya research vitu vya kweli kweli. Watu wadaika na madhar. Umeshika ule bwana amefanya research, angalia ile karatasi bwana amelitoa, sijui amezitoa wapi bwana. Yale yako hapa basi, lakini nikisimama yao alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi. Ule ustadhi kweli zile au mzitoa wapi? Mbona unena tu ule uropokwa tu. Lakini nikishika kitu na zile karatasi anayo. Basi watu wamekuwa huamini karatasi. Kwa hiyo nguzo za khutba ni tano, na hizi tano ndo zatakiwa kwa Kiarabu. Isokuwa hii kila mmoja khutubu kwa lugha yake, hakuna zita.
Wewe ikiwa kwako waona haisihi, kuna watu wao kwao yasihi. Tusiharibiane majuma yetu. Anayehutubu kwa Kihindi mpe nafasi, anayehutubu kwa Kiswahili mpe nafasi, anayehutubu kwa Kigiriama mpe nafasi, anayehutubu kwa Kiorma mpe nafasi. Na mimi na mili kila watu wahutubu kwa lugha yao wanaofahamiana. Lengo ni kufikisha ujumbe. Ikiwa watu watakuwa wafahamu Kiarabu ni bora, lakini ikiwa hawafahamu tusiwalazimishe kuwasukumia makombora wao hawayui, wamesifiwa, wametukanwa, wakitoka sisi tume. Nakumbuka nikimalizia, kulikuwa kuna zita baina Wapokomo na Waorma, jamaa wakakubaliana kuletwe kunuti. Sasa imamu wa Kipokomo sasa ile saa 10 akaweta khutba, Waorma kao hutuapiza huyu, manake usikia dua tu aye huweze kwa hutuapiza na dua, lakini sasa wao hawafahamu maana ile dua ni ya neno nne. Sema tuapiza huyu au hutuombea Mungu? La, ni dua, huombewa dua. Lakini sasa hufahamu. Angalia ile dua ukiomba Kiswahili watu wengi huitika, lakini ukiomba Kiarabu mtu haisi. Umewaombea matajiri, umeombea maskini, nadira. Lakini pale wanaomba ya Rab, kila mgonjwa mpe amin, unaona? Lakini unaona Allahumma shfi mardhana, pengine mardhana wengine husikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.